Wa Simba leo endapo mkapokea kipigo hatusikii kelele kwa Mangungu.
Haiwezi kuendapo. Hatuwezi kufungwa. Mimi nakwambia hatuwezi, nimeshakwambia serikali ingilie kati kama tutafungwa kwa njia yoyote ile. Mimi nafanya usafi hilo jengo, serikali ingilie kati.
Kwa njia yoyote ile.
Kwa njia yoyote, unajua sisi tunafunga.
Bwana, mnamsikia Mwarabu wa Simba?
Niko hapa nasema mimi.
Mnamsikia Mwarabu wa Simba? Mnamsikia? Unafanya?
Nafanya usafi jengo lote, uwanja wote huu peke yangu. Serikali ingilie kati kama Yanga watatufunga sisi.
Kumtafuta Mwamba ambaye jana alisema yeye Simba hawawezi kufungwa na Yanga na endapo watafungwa na Yanga atakwenda kusafisha uwanja wa Taifa wote kama hapana, baada ya siku ya jana, kwa sababu alijitamba sana kwamba hawezi kupoteza mchezo wa siku ya jana. Ikanilazimu kuja Barakuda Tabata, Dar es Salaam kuweza kuzungumza naye. Kile alichokizungumza tayari amekifanikisha. Ngoja kwanza tugonge tuone kwanza tunafunguliwa au tufunguliwe. Geti kubwa sana, washabiki wa Simba sasa hivi wanaweka ulinzi mkali. Mambo yasiyo mengi. Bwana bwana huyu hapa bwana tumemkuta.
Mzee vipi tena huku mzee bwana?
Mwarabu wa Simba tumemkuta. Bwana vipi?
Poa vipi?
Tuingie au?
Karibu, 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 karibu.
Bwana hatimaye tumemkuta ndugu yetu. Bwana mambo yanaenda.
Nashukuru Mungu mambo yanaenda. Wacheka.
Mimi kwa nini nisicheke? Ya, unajua kuna vitu vingine vinafurahisha. Unajua mpira bwana raha sana.
Yeah, of course mpira raha ukipenda.
Mpira una raha na wewe unaupenda mpira, unaipenda Simba.
Yeah, mimi napenda mpira, naipenda Simba pia.
Na siku ya jana ulizungumza sana na mimi kabla ya kuzungumza kuna kitu nataka nikuchezee hapa alafu tuone huyu ni wewe au unaweza kusema huyu bwana huyu.
Haiwezi kuendapo. Hatuwezi kufungwa. Mimi nakwambia hatuwezi, nimeshakwambia serikali ingilie kati kama tutafungwa kwa njia yoyote ile.
Mimi
Mimi nafanya usafi hilo jengo, serikali ingilie kati.
bwana kwa njia yoyote, mimi yule yule wa jana, kwa njia yoyote serikali iingilie kati. Jana dakika 90 mkafa goli moja.
Tulifungwa goli moja, hatujafa.
Amjafa goli moja?
Tumefungwa goli moja.
Kwani kifo na kufungwa si yale yale tu.
Kufa ni kufa na kufungwa ni kufunga.
Bwana, ahadi kwanza umeitekeleza?
Ndio.
Maana mimi saizi mishale kama saa 6 hii nimekugongea nyumbani kwako Barakuda.
Hapana, sikufanya hivyo kwa sababu hata serikali yenyewe askari walitufukuza pale wakati Simba inatoa wanatoka na Yanga, walituambia tusogee eneo la tukio. Kwa hiyo lakini kama ikinilazimu kufanya kwa sababu ya Simba nitafanya, kwa sababu Simba iko sio kwenye damu tu, kwenye moyo.
Damuni. Uwanja mkubwa ule.
Naweza kufanya. Naweza kufanya. Wewe mwenyewe unaona mimi mwenyewe ni bigi wa kutosha tu. Nina pumzi, nguvu za kutosha, energy ya kutosha.
Wakati tunazungumza siku ya jana ulikuwa ni mtu ambaye una munkali sana ya kuamini kikosi chako, ukaamini kwamba unapata matokeo. Lakini dakika 90 zilikudhoofisha kwa kiasi gani?
Mpaka sasa bado kwanza naiamini timu yangu. Mpaka sasa bado naiamini timu yangu.
Pamoja na kipigo?
Kufungwa ni pati ya mchezo. Kwa sababu mpira una matokeo matatu. Kufungwa, kutoa sare na kushinda. Lakini haiwezi kuhalalisha kwamba eti ukifungwa umii. Naumia.
Kwa hiyo kwamba majonzi yapo.
Yapo yeye hawezi kuwepo kwa sababu ujue bora ufungwe na timu yote lakini sio kufungwa na mtani. Huo ndio ukweli. Mshabiki wetu wa Simba ukimuuliza atakwambia kufungwa na mtani nauma kuliko kufungwa na timu yote. Bora hata ufungwe na timu ya daraja la kwanza huku la yoyote ile, lakini sio kufungwa na mtani.
Unadhani jana kwa timu yako ya Simba sehemu gani mlikuwa na weakness kubwa ambayo ikapelekea kupoteza mchezo?
Mimi nafikiri kwanza wachezaji wote walikuwa na morali, walikuwa wanaitaka mechi inaonekana, lakini nafikiri mbinu ndio imetuangusha. Mbinu ndio imetuangusha ya mwalimu. Mimi nitalia na mwalimu. Mimi siwezi kulia na mwamuzi. Kwa sababu El Sasi alishachezesha tukamlaumu. Kayoko alishachezesha tukamlaumu. Of course Arajiga huwa anatuaga sana mambo ya penalty nini nini. Hata jana, lakini mistake ambayo kubwa ambayo ilifanyika, unajua mimi nilikuwa uwanjani, nilikuwa nimekaa pale VIPB chini pale. Nilikuwa mpira nauona vizuri sana. Ni ngumu sana kutabiri ile goli kama ni offside au offside ukiwa uwanjani, kwa sababu hakuna marudio tena pale.
Ndio.
Lakini baada ya kurudi kutulia, nimekuja kugundua, umeelewa? Wakati ule mpira unapigwa, pasi inaenda inapigwa kwa Maxi, umeelewa? Pacome kweli alikuwa offside.
Ndio.
Umeelewa? Lakini Pacome alirudi Halirudi nyuma.
Nyuma.
Lakini kosa ambalo lilikuja kufanywa, unajua ukiwa offside hata ukaupisha mpira hivi, umeelewa, umeucheza. Yaani hata kama mpira unakuja kwako, kucheza.
Maana unakuwa tayari umeshaashiria kucheza mpira.
Kwa hiyo cha kufanya alichofanya Pacome ni kwenda kumzuia Rushan kwenye njia. Umeelewa? Hiyo video nimeangalia muda mrefu sana. Amemzuia kwenye njia.
Sio kama wakati Max anapiga mpira Pacome alikuwa mbele, hapana. Pacome alikuwa huku, lakini wakati Pacome anarudi alimzuia Rushan kwenye njia pale, ina maana amecheza. Amemzuia. Bila kumzuia Rushan, ina maana Rushan alikuwa anawahi ule mpira pale ambao aliokosa Max. Ile ni kosa. Kwa hiyo ina maana kahusika kwenye kucheza, ina maana ni yuko wapi? Yuko offside.
Kwa mantiki hiyo mwamuzi Raisman walishindwa kungamua tukio kulingana na aina ya spidi ya mpira.
Pale mtu ambaye tunaweza tukamlaumu sana ni mwamuzi mshika kibendera, mwamuzi namba 2 kama sijakosea. Ambaye yeye alitakiwa amsaidie Arajiga. Sababu Arajiga alikuwa mbali na ile eneo, ni ngumu kuliona kwamba unajua mpira unaweza mwamuzi akawa yuko hapa nyuma yako, lakini asione tukio lililo hapa, lakini alokuwa huku pembeni akaona kitu gani kilichoendelea hapa. Kwa hiyo ilibidi yule mshika, ndio maana hata ile goli lilivyoamuliwa, yule mshika kibendera kwanza alistiki kwanza. Kama mliangalia, afu ndo akaanza kukimbia.
Alikuwa au ni mwenyewe alikuwa anapiga mahesabu.
Alitulia kwanza, alisizi. Anaye alisizi kwanza, alitulia. Lakini ukienda kurudia hata wewe utaona kabisa kwamba wakati Pacome anarudi alimzuia Rushan asiende kucheza ule mpira.
Sawa, matokeo yakatokea yale ambayo yametokea ndani ya pitch, kikosi chako na kitazama vipi? Unaona kuna kitu kimeongezeka ndani ya Simba? Kwa sababu jana tunazungumza, alizungumza katika engo tatu. Ulisema kwamba amesajili Fadlu, amesajili Mo na mwanasheria wa kikosi cha Simba.
Nilisema hivi kwamba Simba hii kila mchezaji uliomuona pale amependekezwa na Fadlu. Kila mchezaji uliomuona amependekezwa na Fadlu. Tajiri ametoa pesa Mo. Fadlu amependekeza mchezaji, anataka mchezaji. Mo peke yake ametoa pesa. Mwanasheria amesainisha mchezaji.
Wachezaji ndio.
Tofauti na huko nyuma bro, mtu yoyote ambaye ataangalia hii clip ambaye wa Simba anaelewa. Sio Simba tu, hata upande wa pili wengi walipitia hivyo kwamba huyu atasajili huyu, huyu atasajili yule, yule atasajili huyu, afu mnakutana.
Ndio.
Sio pendekezo la mwalimu. Fadlu mwaka jana anacho cha kujitetea, ndio maana amekopa mpaka sasa. Kwa sababu gani? Wachezaji amewakuta, sio pendekezo lake. Umeelewa? Alikuwa na kikosi kidogo, yani kikosi kichache sana, kwamba ilifika stage sisi Simba tunaweza kujua kabisa akitoka mtu fulani anaingia mtu fulani. Lakini umeona hii Simba sasa, kila mchezaji atapokuwa vyumbani hajui kama anaanza au ataanza au atakaa benchi. Kila mchezaji, kila namba moja na wachezaji wawili na ni zaidi. Mligo ndo dabi yake ya kwanza, lakini alivyoingia ule upande ulikuwa moto.
Yes.
Watu wengi walikuwa wanaamini, walikuwa wanajiuliza kwa nini hata Mligo asingeanza moja kwa moja. Umeelewa? Upande ulikuwa moto ndio ulikuwa unamshambulia. Kwa sababu Mligo kaingia kwa haraka haraka peke yake amechezewa faulo 4. Kipindi cha peke yake amechezewa faulo 4. Na zile faulo 4 sio kama alikuwa anarudi na tani nyuma, alikuwa anaenda mbele. Zote alikuwa anachezea, alafu bado yuko fit, ana energy ya kutosha, ana speed ya kutosha. Umeelewa? Naamini pale tumepata mtu. Na huyo Mligo sasa nikupendekeze. Mligo ni chaguo la Fadlu. Alisajiliwa yule mtoto wa Coastal Union, jina lake nimemsahau kidogo.
Ndio nakumbuka akamrudisha.
Alisajiliwa, lakini Fadlu akasema namtaka Mligo. Ndo Mligo akapelekwa.
Sawa, tumeona akizungumza mwenyekiti wenu Murtaza Mangungu akisema kwamba wakaulizwe TFF, tulikubaliana waamuzi watoke nje. Ameyazungumza haya baada ya mchezo kumalizika na Simba kupokea kipigo. Unadhani kwa kiongozi kama Mangungu alistahili kuzungumza yale ambayo alizungumza siku ya jana baada ya mchezo, na wewe ulikuwepo pale kwa mashabiki
Nikizungumzia kwa kiongozi wangu kwamba alistahili kuzungumza lakini amechelewa. Kwa sababu hata jana alivyozungumza muda ule tayari uko ushapita, haiwezi kusaidia chochote. Alitakiwa azungumze kabla mchezo kupangwa au mwamuzi alivyopangwa, alitakiwa azungumze kama ndo maana viongozi. Umeelewa? Wazungumze eza wakatae kwamba au tukumbushane tuliekeane wapi kwamba ilitakiwa mwamuzi atoke nje ndo aje kuchezesha dabi. Lakini sasa unakuja kusema pale tayari mechi ishaisha, inasaidia nini? Yeye kusaidia kitu. Ila unawapa content waandishi wa habari tu wawe nacho cha kusema. Basi.
ukatoa content kwa waandishi wa habari?
Hakuna kwa sababu kama hata ukisema itasaidia nini? Haina jambo cha kusaidia, mechi ishaisha, tushafungwa, ashacheza Arajiga.
Kwa upande wako kama shabiki wa Simba, Mwarabu wa Simba, mchezaji gani kwa upande wa Dar es Salaam Young African alikusurprise baada ya kumwona katika dabi ya Kariakoo?
Of course haipingiki bana. Ni Azizi, mashallah. Amecheza vizuri Azizi Andambwile, amecheza vizuri yule kijana. Yeah, Mungu amzidishie, amecheza vizuri.
Kuna watu wengi wanaamini kwamba maeneo ya Shimoni kumwamini mchezaji kama Azizi Andambwile, sijakupangia kumtaja, wewe ndio umemtaja, umeona amefanya vizuri. Ni wakati sahihi sasa wa kwenda kuamini wazawa.
Ni tulizungumza, nakumbuka na kituo fulani hivi cha habari, ipo hiyo clip na imetembea sana. Siwezi kukitaja hapa. Wakati mechi ya Taifa Stars tunatolewa Morocco. Mimi mara nyingi nakuaga ndo pale VIP wapi nakuaga. Niliwaambia kwamba ni muda sahihi makocha kuamini vijana. Mpe kijana hata dakika 10 mjenge uzoefu. Hauwezi kupata uzoefu ukiwa kwenye mazoezi. Hauwezi. Hauwezi kupata uzoefu ukiwa kwenye mazoezi. Lazima upewe dakika hata chache. Ndio maana pia jana nilisema Umeelewa? Nilisema jana tayari Kibu alishacheza dakika 80. Yani tayari ameshindwa. Katuonesha kile alichokuwa nacho zaidi, kwa sababu uwezo hauwezi kuzidi pale ulipokuwa.
Yes.
Tayari ulikuwa una mtu ambaye dakika 10 ingekupa energy ya kutosha Mutale. Dakika 10.
Bench mlikuwa mna Morris Abraham.
Morris Abraham dakika 10 ingekupa energy ya kutosha. Niamini mimi nakwambia. Sio kocha, sina leseni ya kocha, lakini mpira naujua.
Na unaonekana mtu, kuna jamaa mtu anauliza bana, huyu hivi huyu White amesomea nini mambo ya kandanda?
Sijasomea ila nishawahi kuongoza timu baadhi za mtaani hapa mtaani kwangu na tulikuwa tunafika mbali tunachukua makombe ya kutosha tu.
Kwa kile sasa mmemaliza session ya kwanza ya Ngao ya Jamii, mmepoteza. Timu imeondoka imekwenda kucheza mchezo wa klabu bingwa. Unaiona ikichanga karata vizuri zaidi na kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa na kurejea hapa mnakwenda kuanza ligi.
Nakumbuka jana nilikwambia kwamba Simba hii itachukua ligi. Mimi hapa MWARABU SIMBA nasema Simba hii itachukua ligi. Simba hii itachukua FA. Simba hii itafika mbali kwenye CAF Champions League. Umeelewa? Lakini nilisema hakuna kitu kizuri kama kuchukua ubingwa kumfunga mtani.
Kumbe linakuumiza sana mpaka sasa.
Hilo ndo linaloumiza, lakini siumii kama timu yangu mbovu. Simba ina wachezaji wazuri, narudia tena, Simba ina wachezaji wazuri kuliko Yanga. Nisikilize mimi ninachokwambia, kafanya tathmini mwenyewe utakuja kuniambia.
Baba wanadumbia pale.
Kuna mwalimu hivi, unajua kwa nini Wydad wamekataa kumuuza mwalimu? Unajua kwa nini?
Kumbe mnataka mnunue kabisa.
Wamekataa. Tena yenyewe kwa mkopo walikuwa. Hujamsikia Ahmed Ally anakuambia leo njooni, kesho hakuna. Kesho tutakupa, kesho hakuna. Wa nani kwa nakupa hii kama ulikuwa una. Mwalimu Gomez ndio amecheza dakika nyingi kuliko Aziz Ki UEFA dunia Ulaya. Mwalimu ndo amemdondosha yule kiungo wa Italia, nimemsahau jina lake kidogo lakini namfahamu. Chini. Kama anaenda
Kabinywa mzee. Garagara.
mwalimu amecheza dakika nyingi kuliko Aziz Ki.
Kwa kuwa mmepata mtu kweli kweli.
Na mwalimu mshahara wake ni mkubwa sana. Simba wanatoa mshahara mkubwa sana kumlipa kwa mkopo. Yuko kwa mkopo lakini Simba wanatoa mshahara mkubwa sana. Niamini, na mwalimu ni kijana mmoja mzuri, atatusaidia sana huko mbeleni. Na nakupa hivi pia nyingine. Kuna mwalimu kama atafika uwezo wa 80% ya uwezo wake kufanya vizuri Simba, anabaki Simba.
Kwamba Mwarabu mwenzio atafungua pochi.
Mimi nimekupa hiyo Prosper. Utakuja tena hapa nyumbani, hapa ni nyumbani. Umeelewa? Utakuja tena, utanitafuta, ulisema. Akifanya vizuri ndani, yani uwezo wa 80% tu, anabaki Simba. Hiyo nakupa za ndani.
Na kwa jinsi jana alivyoingia inaonekana kuna kitu kimeongezeka kwake.
Alicheza vizuri sana. Alicheza vizuri. Alikaa, aliweza kucheza vizuri, aliweza kutuliza mipira lakini hakupata support tu. Na ndio maana mimi narudia kusema, jana pia nilisema mchezaji mzuri anahitaji nafasi hii moja.
Moja.
Jana first half Pacome hakufanya chochote.
Ni sahihi.
Lakini kwa nini kocha hakumtoa? Alikuwa anajua tu Pacome atapata chance moja na anaweza kucheza vizuri. Pacome alipata chance moja, alipiga curve moja.
Kevu ya.
Umeelewa? Aliachwa akapiga curve moja. Ya pili, mchezaji mzuri sio kupiga mashuti tu au kukimbia, mchezaji mzuri hata kujiposition. Kama Pacome asingeweza kutumia ama asingeweza kutumia ile chance aliyokuwa nayo pale kuzugazuga. Mpaka sasa hivi Yanga labda tumeshinda sisi au tumetoka sare au watu wameenda kushinda kwa penalti. Lakini mchezaji mzuri, ndio maana mpaka kesho mimi utakuja washabiki wa Simba wanalaumu kwa nini Mpanzu, wanatakiwa mmwambie Mpanzu si hivi na vile. Bro, Yanga waliingia kabisa, walikuwa wanajua kabisa. Umeelewa? Kitu cha kwanza ni kumdhibiti Mpanzu Simba.
Mpanzu ya ni kweli.
Mpanzu alikuwa anafanya watu sita wanabaki nyuma, hawavuki ule mstari wa kati. Umeelewa? Walikuwa wanajua kabisa Mpanzu hatari yake iko wapi. Kwa hiyo ina maana alihitaji nafasi, mletee watu kina mwalimu. Mletee watu. Mletee watu waungane nao.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba kwa jinsi kikosi kilivyo kizuri kama unavyokiona, ana wasiwasi kwamba labda kocha Fadlu kuna mtu yupo nyuma yake anayempangia kikosi, si yeye, kwa sababu kuna muda wachezaji wanachoka lakini afanye mabadiliko.
Hapana, huyo mtu anasema hivyo hapana, hapana, sio kweli. Fadlu ni kocha mkubwa. Fadlu kapita timu nyingi kubwa. Fadlu ana msimamo. Fadlu anajua anachokifanya nini. Hawezi kupangiwa kikosi, na hii mambo ilikuwa ni zamani huko. Sasa hivi makocha wenye akili zao kutimamu na kazi yake na maisha yake hawezi kubali kupangiwa kikosi. Ila anapanga ni kwamba yeye alimuona kwenye mazoezi. Mimi nitalia na Fadlu moja tu, anatakiwa na plan B. Plan yake ile ikishakataa kwamba tayari ushakataa kwamba mara nyingi jana Simba tulikuwa tunatumia mipira kumpa Mkwala kwenda mbele, yote ilikuwa imebuma, yote ilikuwa washajua kabisa Job na Baka wanamdhibiti vipi Mkwala. Mkwala akitoka kaenda pembeni kati hamna mtu. Kwa hiyo ile plan yake nyingine ni kwamba itapigwa pass, Kagomba atakuja kuchukua mpira huku kwa Kapombe, Kapombe atasogea mbele, atasogea kama winga, atasogea kati, ile watu wakishashika hakuna plani nyingine. Hiko ndo kitu ambacho Fadlu kwangu mimi anatakiwa awe na plan B ambayo inaweza kutusaidia.
Fadlu kocha kijana, Romain Folz kocha kijana, kuna kitu nakiona anaweza akakiongeza Yanga, kuna kitu kipi umeona amekiingiza ndani ya Yanga?
Kwa jana Hakuna kitu ambacho nitamsifia kocha wa Yanga zaidi ya kunionyesha tu uwezo wa Azizi. Zaidi ya kuonyesha uwezo wa Azizi. Sijaona kitu chochote kilichobadilika zaidi ya Yanga, kwa sababu nafikiri Yanga iliyotucheza nao msimu uliopita ilikuwa kali zaidi ya jana.
Balla Conte aliimbwa sana lakini Azizi amemweka benchi. Unaiona nafasi ya Azizi ikiendelea kuwepo ndani ya Yanga au utakuwa kama mshumaa tu?
Unajua wakati mwingine wanasema mchezaji mzuri hahitaji mechi nyingi. Inawezekana na inawezekana pia ikawa hivyo, lakini wanasema ni karibu sana au ni mapema sana kusema kwamba Azizi anaweza kumweka Conte nje, kwa sababu wote hapa si Yanga alikuwa anacheza mechi ya kirafiki, lakini tulizoona ni chache. Umeelewa? Hatuwezi kujua ni namna gani ambayo baadaye anaweza kuja kubadilika, lakini ngoja tusogee hata mechi 2 3 4 tuone kama mtu anaweza kustick kwenye kiwango chake kile kile, basi ni ngumu sana kumtoa pale.